Kwenye ukubwa wa mtaji sokoni, tunaona kwamba thamani ya uwekezaji ya hisa na hati fungani katika soko la hisa kwa robo ya tatu ya mwaka 2022 umepungua ukilinganisha na robo ya pili ya mwaka 2022, na thamani jumla kwa upande wa hisa, tukimaanisha total market capitalization, imepungua kwa bilioni 66 ikiwa sawa na asilimia 0.4 kutoka trilioni 15.63 hadi kufikia trilioni 15.57, na hii ni ikiwa kwenye upande wa hisa. Lakini vile vile kwenye ukubwa wa soko la ndani, ikimaanisha domestic market capitalization, pia umepungua kwa bilioni 175 sawa na asilimia 1.75 kutoka trilioni 10.39 hadi kufikia trilioni 10.21. Hiyo ni kwenye upande wa ukubwa wa mtaji wa total market capitalization na vile vile na domestic, soko la ndani. Lakini vile vile punguzo hili limetokana na kupungua kwa bei za kampuni za ndani lakini zile za nje, ikisababishwa na sababu kubwa ilikuwa ni zile vita ambazo zimeendelea hivi karibuni upande wa nchi za Ulaya, lakini na hiyo ilipelekea wawekezaji wengi kidogo kupunguza kasi ya uwekezaji kwenye upande wa hisa, lakini na uwekezaji kiujumla wa soko zima na hati fungani pia. Lakini vile vile mlipuko wa gharama za bidhaa pia ulipelekea watu kuweza kuanza kuuza hisa zao, hivyo kufanya mtaji jumla wa soko kuweza kupungua kwa sababu watu walihitaji fedha zaidi ili kuna kupunguza hisa. Sasa zile kampuni ambazo tumesema ni kampuni za ndani ambazo zilikuwa zimepungua, zimeshuka bei kwa kipindi kwa robo hii, tunaona kwamba kampuni ya Benki ya Mwalimu ilikuwa imeshuka asilimia 19 ya bei yake kutoka bei ya awali, lakini kampuni ya Tanzania Investment Corporate Limited ilishuka asilimia 18 pia. Tunaona Jatu pia ilishuka asilimia 12, Dar es Salaam Community Bank pia ilishuka asilimia 11, NMB Bank ilishuka asilimia 10, tunaona DSE pia nayo ilishuka asilimia 9, vile vile Simba na CRDB hizi kwa umoja wao zilishuka asilimia 4 4. Lakini vile vile kwenye upande wa hati fungani tunaona kwamba hati fungani zilizoorodheshwa katika soko kwa kipindi hichi uliongezeka, ukubwa wake uliongezeka kwa bilioni 418, sawasawa na asilimia 2.6. Hii ni kutoka trilioni 15.88 hadi kufikia trilioni 16.30. Kwenye upande wa ukwasi, upande wa hisa katika robo ya tatu umepungua ukilinganisha na thamani ya robo ya pili kwa mwaka 2022, na miamala ya uwekezaji yenye thamani ya bilioni 40.14 ilifanyika katika robo ya tatu ikilinganishwa na bilioni 40.24 ambayo ilifanyika kwenye robo ya pili, ambayo ni sawasawa na punguzo la asilimia 0.3. Lakini kampuni zilizochangia katika ukubwa kiasi kikubwa katika ukwasi huu kwenye upande wa hisa ni mauzo kutokana na kaunta za NMB, vile vile ilichangia almost bilioni 20 ambao ni sawasawa na asilimia 50.41. CRDB ilichangia bilioni 9 kwenye robo hii sawasawa na asilimia 22.36. Lakini tunaona pia kampuni ya simenti pia ya Simba ilichangia bilioni 4.4 sawasawa na asilimia 10.88. Lakini Swissport pia ilichangia bilioni 2.5 sawasawa na asilimia 6.26. Sigara pia ilichangia bilioni 2.4 sawasawa na asilimia 5.93 kumradhi, na vile vile DSE ilichangia milioni 581 ikiwa sawasawa na asilimia 1.45. Kwenye ulinganifu wa wawekezaji tunaona kwamba wawekezaji wa ndani na wa nje, tunaona kwamba katika robo ya tatu ya mwaka huu wawekezaji wa ndani walichangia asilimia 61 ya ununuzi, wakati wale wawekezaji wa nje walichangia asilimia 39 ya manunuzi. Lakini vile vile kwa wawekezaji wa ndani walichangia asilimia 79 ya mauzo, na wakati wawekezaji wa nje walichangia asilimia 21 ya mauzo katika robo hii ya tatu ya 2022. Kwenye upande wa hatifungani tunaona kwamba hatifungani kulikuwa na punguzo la asilimia 17.7 la ukwasi kutoka bilioni 765 ya robo ya pili iliyoishia tarehe 30 Juni mpaka kufikia bilioni 630 Katika robo ya tatu ya 2022 iliyoishia tarehe 30 Septemba 2022. Na hii ni kutokana na upatikanaji mchache wa hati fungani za muda mrefu ambao tumekuwa tukishuhudia kwamba zimekuwa ni mvuto kwa wawekezaji wengi wa hati fungani kutokana na faida kubwa ambazo zinatokana na zile riba, kwamba jinsi unavyokuwa unawekeza hati fungani za muda mrefu basi ndivyo unavyopata riba kubwa. Kwa hiyo upungufu wa hizi hati fungani za muda mrefu au kuwepo kwa hati fungani chache za muda mrefu kumefanya pia uwekezaji katika upande huu kupungua kidogo.